Mtazamaji, kwa hakika umebarikiwa huzuri na makambi ya mwaka 2022 mtaa wa Mkolani, na leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, ambapo siku ya leo kulikuwa na zoezi moja kubwa na kipekee la ubatizo, na nyuma yangu hiki ndicho kisima cha ubatizo ambacho huwa kinatumika kwa ajili ya kubatizia hapa katika mtaa huu wa Mkolani. Mimi naitwa Gideon Mtani, nitapata nafasi ya kuzungumza na wabatizwa na kufahamu mawili matatu kutoka kwao kuhusiana na makambi haya, lakini pia wao kama wao wanazungumziaje kuhusiana na masuala ya ubatizo kwa siku hii ya leo. Habari yako?
Salama za kazi.
Salama kabisa. Napenda kufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Lilian Mahende.
Lilian Mahende. Wewe ni miongoni mwa wabatizo ambao wamebatizwa siku hii ya leo. Pengine unazungumziaje ubatizo wa leo na makambi haya kiujumla?
Kwa kweli na furaha sana kwa sababu ni hatua kubwa ambayo tumeipiga kusogea kwa Kristo, ukizingatia na mafundisho yaliyokuwa yanaendelea hapa. Kwa kweli Roho Mtakatifu amemwaga katika makambi haya. Kwa tunafurahi kiujumla.
Kwa mtaa huu wa Mkolani una makanisa matatu, I mean manne na kundi mojawapo. We ni miongoni mwa kanisa gani mojawapo kati ya makanisa ambayo yanaunda mtaa huu?
Mimi natokea kanisa la Nyaingi Hill ambalo ni Mkolani, lakini unaelekea kama unaelekea chuo cha Malimbe kule. Yes, kwa mimi niko pale ni mshiriki wa shule ya Sabato, lakini hatimaye leo hii mimi nimebatizwa.
Kwa sasa wewe ni mshiriki wa kanisa, sio mshiriki wa shule Sabato.
Yeah, kwa sasa hivi mimi ni mshiriki rasmi na ngojea tu kupewa cheti changu.
Sawa. Unazungumzieje makambi haya pamoja na huduma zake zilizokuwa zikiendelea hapa?
Kwa kweli tuseme tu tumejipanga kwa sababu na mimi sasa hivi nishakuwa ni mshiriki. Kwa hiyo tumejipanga, makambi yalikuwa yamefana sana sana sana.
Sasa kuna baadhi ya watu wakishabatizwa wanakaa wiki moja ya pili baadaye waonekane kanisani. Wewe utakuwa kama
Kwa kweli mimi naweza nikasema hilo ni jukumu kubwa la kanisa katika hali ya kuwavuta na kuwafanya waendelee kuwepo kanisani. Kwa mfano mimi kuwepo pale Nyaingi, kusema kweli kanisa linafanya kazi sana, na nimekuwa nikitembelewa mara kwa mara na wazee wa kanisa, mashemasi, wanakuja wanakutia moyo, hawakulazimishi kusogea, lakini wanakutia moyo, wainjilisti. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kazi ambayo wanafanya ni kubwa kiasi cha kwamba kama mtu umeamua kurudi nyuma itakuwa tu umefanya uamuzi mgumu, sio kwamba ni kazi, ni kwamba watu wa Mungu hawafanyi kazi.
Unawashauri nini viongozi wa kanisa na washiriki kiujumla, hasa kwa kuwalea wabatizo ambao unakuta wamebatizwa ni kwa mara ya kwanza kama wewe?
Unajua kwa jinsi ambavyo mimi nimekuwepo kidogo kanisani, nimekuwepo kanisani muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nimekuwa nikielewa kwamba sisi wa Sabato tunakuwa tunatumia nguvu nyingi kuwatafuta watu wa Mungu, kuwaleta kanisani, lakini inakuwa ni rahisi sana kuwaachia wanapokuwa wanapotea au wanarudi nyuma kidogo, tunawashukulia tayari waishakuwa wa dhambi kwa sababu tu alibatizwa basi hakuwa labda amekomaa kiroho, lakini mlimbatiza. Ni jukumu la kanisa kumfanya tena akomae kiroho. Sasa inakutaga changamoto moja kwamba akishahesabika tayari ni msabato mwenye ushirika, basi tayari atayatoa majukumu yote ya kwa maana kuhukumiwa, kuto kuchukuliwa hatua ya kiroho ile ya polepole. Kwa mimi naomba tu kanisa liendelee kuwalea watu polepole, kuwasogeza na Kristo, wasikimbie kanisa. Huo ndio ushauri wangu kwa viongozi wote, wajali washiriki wao waliopo muda mrefu na wanaoingia kwa wakati huu hapa, wote wawalee vizuri.
Naitwa Marisana Raphael.
Siku ya leo unaizungumzieje?
Siku ya leo ni siku nzuri sana, tumebarikiwa na tumepokea ubatizo mzuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Na siku ya leo tumefurahia kwa sababu tumempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa moyo, na makambi haya tunaendelea kubarikiwa kupitia ubatizo.
Okay, mbali na ubatizo, huduma ambazo zilikuwa zikiendelea katika makambi haya zilikuweje ambazo mpaka zimekufanya wewe kujitoa na kubatizwa siku hii ya leo?
Katika makambi haya nimebarikiwa na vitu vingi, program zinazoendeshwa hapa, wachungaji wanafundisha mafundisho mazuri yanayotufanya tuwe karibu na Bwana na wanakushawishi kumjua Yesu kwa ukaribu, na ndio maana tumejitoa kubatizwa na kumkubali Yesu kwa Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu inasaidia kuwa karibu na Yesu na kuishi vizuri siku zote.
Ushauri wako kwa kanisa na washiriki ni upi? Lakini pia wewe unatokea katika kanisa gani miongoni mwa kanisa ambayo yanaunda mtaa huu wa Mkolani?
Mimi natokea kanisa la Nyaingi Hill.
Ni kanisa la Wasabato, na katika makambi haya naweza kuyazungumzia kwa namna ya tofauti kwamba vipindi vinavyoendeshwa hapa, program zinazotolewa hapa ni program za tofauti kulingana na tulivyozoea kusali kwenye makanisa yetu, lakini kwenye makambi haya tumejifunza kitu kwamba kuwafikia watu kwa mataifa kwa njia ya ubatizo ni kitu kizuri, kwa sababu kinawasogeza watu karibu na Bwana, na ubatizo ni mojawapo ya sehemu ambayo Mwadventista au mtu yeyote anatakiwa kupata. Ndicho nilichokipata katika makambi haya.
Okay. Unapenda kumshauri nini? Maana kwa mwezi wa saba huwa ni makambi sehemu zote duniani. Hasa ni ushauri gani ambao unatoa kwa mtazamaji kuhusiana na makambi, lakini pia kuhusiana na ubatizo ndani ya makambi?
Ushauri wangu, makambi haya yanapokuwa yakitokea yanakuwa ni kitu kizuri. Kwanza yanakuepusha na mambo mengi, majaribu mengi yanapo huko kwa mwaka mzima umepata na majaribu mengi, na vipindi vya makambi vinavyokuja ni vipindi ambavyo vinawatia moyo asilimia kubwa ya watu waliorudi nyuma, wanazidi kusogea karibu na msalaba wa Kristo. Maana makambi haya yanamsaidia hata mtu yule ambaye amekata tamaa kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo makambi haya ni vizuri hata kwa mwaka anafanyika mara moja, na ni kipindi kizuri, ndio maana akifanya mara moja, maana hakitojirudia tena. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na tunazidi kubarikiwa, hasa kwa sisi tuliobatizwa tunazidi kufurahi kuhudhuria katika makambi haya.
Na mtazamaji, niko na mama hapa ambaye naye ni miongoni mwa waliobatizwa siku ya leo na kukamilisha idadi ya watu 54 jumla watu ambao wamebatizwa katika siku hii ya leo. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri kabisa.
Habari za shughuli?
Ni nzuri mama. Napenda kukufahamu kwa majina yako. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edita Filipo Barungura.
We ni miongoni mwa waliobatizwa siku ya leo. Hii siku ya leo unaizungumzieje?
Hii siku ya leo kwa kweli ni siku ya furaha na amani tele moyoni mwetu. Maana tumeingia kwenye kundi la ng'ombe, la kondoo 100 waliopotea, na mimi nikiwa mmoja wapo, ila nashukuru Mungu nimeingia kwenye hilo kundi la Mungu. Nimeshakuwa kondoo wa Mungu kamili na ninajisikia raha sana kwenye moyo wangu.
Makambi ya mwaka huu unayazungumziaje ambayo yamekufanya hadi wewe kubatizwa siku ya leo?
Makambi ya mwaka huu nimefurahia sana kuyaanzisha tangu yameanza, kwa sababu nilikuwa ninataka kuingia katika familia ya Mungu ambayo nilikuwa ninaitamani siku nyingi, lakini Mungu alivyo mwema na alivyo mwenye huruma, hatimaye nimeingia na ninajisikia raha sana na nina amani sana moyoni mwangu. Kabla sijabatizwa nilikuwa nasali Roman, lakini katika kusali huko Roman nikaona tu roho ya Mungu ikaniita kwa sababu Mungu ni yule yule, lakini nilifurahishwa sana kuhamia kwenye kanisa la Adventista Nyamazobe.
Nyamazobe.
Maana nisikia mahubiri yao kwa kweli yalinikuna kwenye moyo. Nikaona na mimi ninaenda kwa Adventista Nyamazobe kwa Sabato. Ni kanisa ambalo nilikuwa ninaliwazia sana hata wakati nilipokuwa ninasali Roma nilikuwa nalitamani sana kwenye moyo wangu. Sasa nilivyokaa nikatafakari, moyo wangu kasema nenda Adventista Nyamazobe.
Na mtazamaji, niliotoka kuzungumza nao ni baadhi tu ya ubatizo ambao wamebatizwa katika siku ya leo katika makambi ya Mkolani mwaka 2022. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya kipekee sana ambapo idadi ya wabatizwa 54 wamebatizwa katika siku hii ya leo kutoka katika miongoni mwa makanisa ambayo yanaunda mtaa wa Mkolani ambao ni kanisa la Nyamazobe, Mkolani pamoja na Agape. Kwa ujumla, kwa makambi haya yamekuwa ni makambi ya kipekee sana ambapo watu wa Mungu wamebarikiwa kwa nafasi ya kipekee kabisa. Mafundisho makuu, huduma kuu na vipindi mbalimbali vya uimbaji vimekuwa vikiwabariki watu katika makambi haya ya mwaka 2022 mtaa wa Mkolani. Tulikuwa pamoja tangu makambi haya yalipoanza mpaka sasa hivi siku ya Ijumaa, na kesho ni Sabato, na kwa hakika umebarikiwa vya kutosha kupitia makambi haya. Mimi naitwa Gideon Mtani, asante sana, kwa heri kwa sasa.